Ambaye tuko muji wa Naivasha, sehemu ambayo inaitwa Karagita, na tumekuja kwa sababu ya kanisa yetu moja ambaye tumekuja kuipatia uweza na upako sehemu hii ili ikaweze kuinuka na ikaweze kuwa mother church ya makanisa mengi katika maeneo haya. Na ninashukuru Mungu kwa sababu leo ninaponena nitazungumza mambo machache kuhusu mapepo, na tujue ya kwamba sehemu hii hata kana kwamba inayo mapepo, hatuachi mapepo tukitoka sehemu hii. Tunaacha neno la Mungu limeingia ndani ya watu, tumeacha ukombozi ndani ya watu. Na watu wa Mungu, na waomba mpatie zandaka ya makofi Jehova aliye juu, aliye
Glory to Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mara tuseme amen.
Amen.
So tuingie kwa neno kamili, Mathayo 20, Mathayo 4 mstari wa 20. Na hapo ndipo nataka tuanzie somo letu la siku ya leo, na tunapoingia kwa somo letu la siku ya leo litafanya tufahamu mambo kadhaa na jina la Mungu litainuliwa.
Amen.
So msomaji wangu, naomba tuingie kwa neno.
Amen. Amen. Amen.
Nataka kufuata.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Naona imewaka.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Glory.
Hey. Amen. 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 Unasikia shetani ameishi wivu? Unaona shetani ni wa wivu? Umeona amesikia wivu? Mwambie hata pasipo hii tunaweza endelea. Si ni kweli? Tunaweza tukaendelea. Na tunaweza tukahubiri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Msomaji, tuendelee.
Amen. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wake wa 24.
Ndio hiyo.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote,
Habari zake zikaenea katika Shamu yote,
wakamletea wote waliokuwa hawawezi,
wakamletea wote waliokuwa hawawezi,
walioshikwa na maradhi mbalimbali
walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Na ninaomba siku ya leo watu wapokee uponyaji.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wamefungwa na mapepo. Si kupenda kwao lakini wamekamatika.
Yes.
Si kupenda kwao lakini wamefinyiliwa.
Yes.
Biblia inasema Yesu alipokuja wote wakaletwa, waliyekuwa na maradhi mbalimbali.
Amen.
Na ninaomba leo magonjwa yote yasikie sauti yetu.
Amen. Yes. Amen.
Magonjwa yote yasikie sauti yetu.
Yes. Amen.
Kama wewe ni mgonjwa, lazima upone kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kama wewe umetekwa, lazima uokolewe kwa damu ya Yesu. Leo kuna watu wanaenda kupokea neema. Haijalishi kufungwa kwako, haijalishi kuteswa kwako, lakini ninaamini walipokuja wote wakamkaribia, maradhi waliyekuwa nayo yote yakaondoka. Hakuna ugonjwa tunaacha sehemu hii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walio na mapepo yatatoka.
Kwa jina la Yesu.
Walio na magonjwa ya kawaida yatatoka.
Kwa jina la Yesu.
Walio na kifafa kitaondoka.
Amen.
Walio na kufinyiliwa kutaondoka.
Oh yes.
Hata waliofinyiliwa hiyo ni mapepo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini siku ya leo Jehova tunayemtumikia atasimama na ataonekana.
Yes. Yes.
Atasimama na watu wataokoka.
Yes.
Atasimama na watu watapona.
Yes.
Na leo ninaomba mpokee uponyaji.
Yes.
Haleluya. Naomba uponyaji kwenu kwa jina la Yesu. Tutakaporudi maeneo ya Isiolo, tunataka kusikia watu wakapona, watu wakainuliwa, watu wakabarikiwa, watu wakapokea neema, watu wakapokea ushindi. Kutoka leo hautabaki jinsi ulivyo. Bwana apewe sifa. Mumeningoja, nimefika. Nimekuja kwa sababu yenu. Mlikuwa mnatamani kunijua, leo mumenijua. Mlitamani kuniona, leo mumeniona. Na ninaomba kuniona kwenu kufanye kitu katika maisha yenu. Haleluya. Haijalishi mahali ambapo umepita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee kwa jina la Yesu. Maandiko yakasema nini?
Mstari wa 25. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya Na Dekapoli.
Na Yerusalemu.
Na Yerusalemu.
Na Uyahudi.
Na Uyahudi.
Na ng'ambo ya Yordani.
Na ng'ambo ya Yordani. Sikia mtumishi wa Mungu, wachana na hizi vyombo, tunaweza weka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka utambue sehemu hii. Kuna madhehebu ambaye tutayafungua. Walipomuona wakamfuata.
Yes.
Sikia. Haleluya.
Amen.
Walipomuona wakamfuata.
Amen.
Hebu tuanzie hapo tena. Walipomuona wakamfuata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na hiyo uandike vizuri kwa mawazo yako.
Amen.
Hebu na tuendelee. Soma moja moja.
Mathayo Mtakatifu.
Hiyo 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 mstari wa mwisho hapo 25.
Amen. Na makutano mengi.
Na makutano mengi.
Wakamfuata.
Wakamfuata.
Kutoka Galilaya.
Sikia, hiyo ni kanisa moja naitwa Galilaya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walipotuona na tumekuja sehemu hii. Sikia nikuambie, hiyo ni kanisa ikazaliwa ikaitwa Galilaya.
Amen.
Kuna moya ambaye itazaliwa.
Amen.
Kona fulani ikizaliwa, iwekwe jina Hebu na tuendelee hiyo ingine.
Yes. Galilaya. Na Dekapoli.
Sikiza, kuna ingine ikizaliwa kona ingine iitwe
Dekapoli.
Si usome maandiko.
Dekapoli.
Iitwa nani?
Dekapoli.
Iitwa nani?
Dekapoli.
Hebu na tuendelee.
Na Yerusalemu.
Sikia, kuna ingine Yerusalemu. Na ingine iitwaje?
Yerusalemu.
Iitwaje?
Yerusalemu.
Walipotuona wakatufuata.
Yes.
Oh, oh. Wakatufuata.
Amen.
Kanisa ikazaliwa.
Yes.
Ikaitwa Yerusalemu.
Amen.
Izaliwe leo.
Amen.
Hebu na tuendelee.
Amen.
Hey.
Na Uyahudi.
Na Uyahudi. Yes. Kuna watu wanaitwa Wayahudi.
Amen.
Hawakuwa wanasikia neno la Bwana.
Yes.
Walikuwa ngatili wa neno.
Yes.
Lakini leo tutazaa Wayahudi.
Amen.
Na wataokoka.
Yes.
Wamtumikie Bwana.
Amen.
Hata kama ni katikati ya Karagita.
Yes.
Waliwe Wayahudi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni kona ya mwisho.
Yes.
Wa Karagita. Izaliwe.
Amen.
Itwe Wayahudi.
Amen.
Na tuendelee.
Na ng'ambo ya Yordani.
Na ng'ambo ya Yordani. Tumevuka mto sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kuvuka ng'ambo ya mto, tunajua kuna kanisa inaitwa Yordani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanapotuona tu watatufuata.
Amen.
Hatutawatafuta.
Amen.
Lakini wao wenyewe watatufuata.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wanapotuona na watatutafuta.
Amen.
Wao wenyewe kwa neema tumebeba watatufuata.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu, wanapokuona kwa neema uliyobeba watakufuata.
Yes. Amen. Glory to Jesus.
Sema amen.
Amen.
Na wanapomfuata mapepo ya kwao yanatii.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Wakiwa na maradhi, akiinua mikono, wanapona.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakiwa na magonjwa, wanapona.
Amen.
Wakiwa wamepagawa, mapepo yaondoke.
Yes. Amen.
Sikia nikuambie, waliopagawa, hatuachi mji huu.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Nimepita pita kona zote. Hata kama nilikuwa ndani ya gari, nilikuwa naambia Bwana, hapo nimefika.
Yes.
Nimekuta kanisa.
Yes.
Lakini nimesikiza roho hayuko.
Yes.
Baba, sasa panda sehemu hii.
Amen.
Wafuate sasa.
Yes.
Nikwambie.
Yes.
Naweza kuwa makanisani.
Yes.
Lakini hayana roho. Naomba roho sasa.
Amen. Sasa.
Wanapowafuata.
Yes.
Hiyo roho.
Yes.
Imwagike kwenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata hao watumishi wa Bwana.
Yes.
Si roho ainue kwao.
Yes.
Si roho wainue.
Amen.
Si roho wabariki.
Amen.
Si roho wafuate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapotuonekana, neema inaonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipeleke hiyo Mathayo 8 mstari wa 16.
Amen.
8 mstari wa 16.
Amen. Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari wake wa 16. Hata kulipokuwa jioni,
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote Waliyekuwa hawawezi.
wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Mstari wa 17.
Sikia, waliokuwa Sema amen.
hawawezi. Amen.
Hata kama uwezi, hiyo ni siondoke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Waliyekuwa hawawezi, pepo ikaambiwa toka.
Yes.
Toka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliyekuwa hawawezi, walipokuja hawakubaki bila.
Amen.
Hiyo pepo iliambiwa to, Iliambiwa to, Iliambiwa to.
Toka. Toka. Toka.
Kwani tunaiambia ikae? Hiyo pepo itoke.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo pepo itoke.
Toka.
Pepo itoke.
Toka.
Karagita pepo itoke.
Toka.
Karagita pepo ihame.
Toka.
Ihame.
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 Karagita pepo ihame.
Yes.
Haleluya.
Amen. La Yesu.
Walikuwa hawawezi.
Yes.
Wataweza kwa neema ya Bwana.
Amen.
Wataweza kwa neema.
Amen.
Wataweza kwa neema.
Amen.
Hakuna pepo tena. Sema amen.
Amen.
Mstari unaofuata ukasema nini?
Amen.
Hey. Biblia inasema nini? Tuendelee.
Amen. Amen. Mstari wa 16.
17.
17. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya.
Kuna neno lilinenwa na nabii Isaya. Haleluya.
Amen.
Isaya akatabiri kabla lifanyike. Sema amen.
Amen.
Na sisi tunatabiri kabla yafanyike.
Amen.
Si tunanena kabla yatendeke.
Yes.
Leo tunanena makanisa yatakuwepo.
Yes.
Kabla makanisa yawepo. Tunanena yatakuwepo.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Isaya aliona.
Yes.
Na akatabiri.
Yes.
Na sisi tumeona.
Yes.
Na tumetabiri.
Amen.
Hakuna mapepo Karagita.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mahali tutaingilia watapiga magoti.
Amen.
Sema tuwekeleeni mikono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tukiinua mikono juu yao. Sikia nikwambie, leo unajua uko na anointing.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naona hata hao na sisi ni wageni tunatembea. Wewe utaona.
Amen. Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ati uliwatoa wapi? Ama una sikuweka pamba. Na leo ndio nani? Na wewe uko wapi? Utajua hujui. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, walipowaona wakajua hapa wako.
Yes.
Kuna neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, aliwaona na akawatamani. Akamwambia kaeni huko tu. Lakini wao hawakukaa. Wakakuja. Wakakaa kwake.
Yes.
Akawaambia kuna kulango hapa, kuna kukunywa hapa, mpaka ile siku mtatoka.
Amen.
Lakini leo ako.
Amen. Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Neema imbebe.
Amen.
Nikikuja tena nikute akisema mimi ndiye
Amen.
hapa hivi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nakudai. Sikufichi.
Nakudai.
Haleluya.
Amen.
Tunamdai.
Tunamdai.
Katika jina la Yesu.
Simfichi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana mficha. Simfichi. Namdai. Shauri yake. Hata wewe shauri yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shauri ya? Namdai. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hauwezi toa watu mahali alafu wao wanapokuja wanachapa injili umestareheka. Kwa nani?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu
Mwenyewe alijua udhaifu wetu.
na kuyachukua magonjwa yetu.
Ulienda ukajua udhaifu wao. Haleluya.
Amen.
Si alienda akajua udhaifu wao?
Ndio.
Akawaambia hapa ameni kwa sababu ya udhaifu.
Ya udhaifu.
Haleluya.
Amen.
Nao waliposikia kuna kaudhaifu, wakasema na tuende tuondoe haka kaudhaifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walijua udhaifu wao, wakakufuata. Haleluya.
Amen.
Yani yako
Kwaria no thomo.
Amenya wonje boku.
Ambega.
Akwira uma no eyo. Na wathi ata. Haleluya.
Amen.
Si ulifuata?
Kabisa.
Maana alijua udhaifu Na ako wapi sasa?
wangu. Kama ni kusimu.
Ako hapa.
Ako wapi?
Anasikia.
Anasikia? Ako wapi?
Hapa.
Unamuona?
Namuona.
Oh. Mwambie baba alikuja.
Baba alikuja.
Haleluya.
Amen.
Hata kama uongei, aongei amenyamaza, anauliza Utasema nini?
Ametulia. Amefinyilika.